Mi nimeenda kuongea na wafanyabiashara wa pale Wafipa wako wawili. Huyu mmoja walisema sijui kama hata mwaka unaweza ukaisha. Yani ni wakusuasua. Yani kwamba walisema hakuna uhakika. Mpaka umoja alinyanyuka katoka tu kwa sababu ni ukweli. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba hizi kanuni ambazo naziongea mimi sisi hatuzifati. Tunataka, yani sisi ni watu wa kuhadisia kwamba yule fulani, yule fulani. Sasa wewe hii inasaidiaga nini? Kumbe hiki ukikifata hiki nachokiongea, haya maduka hawakuja nayo kutoka makwao. Yani pale kuna Wakinga yani mimi wageni nawakaribisha sisi Wafipa bana, mwapoleni mkwai, karibu sana hivyo tunaanza kukuungisha kwa sababu nikifungua duka mimi Mfipa, wateja ni wachache, watasema nitawanyanyasa. Umeona? Hii ni kanuni gani? Mungu aweza kaipenda. Kwa hiyo we mwenzangu na mimi, ukiondosha hivi vikanuni hivi, kuongelea watu vibaya, kujihusisha na mambo ambayo Mungu hayapendi, hususan unafiki, kwamba uko na rafiki lakini unamuongelea vibaya kule, ukaviondosha. Wewe mwenzangu na mimi ambaye umepata kaajira, una kaajira, usijali kwamba hupati kikubwa, kabembeleze yako kaajira ndo katakaoko kupeleka njia ya kufikia kikubwa, sababu aka nako ni tatizo kwenye kabila letu. Mkikosana na mtu hatuna kutengeneza, yani mkikosana tu basi habari unapeleka pale, unapeleka pale, hujui kuna kesho na kesho kutwa mko pamoja. Hatuna hii. Wakati kanuni iko hivi, mwenzangu na mimi nielewe vizuri hapa. Kama mimi najua wewe una kitu cha kunifikisha, yani una kitu cha kunipigisha hatua moja, hata unitukane bado nitakuhitaji. Mfipa haka hana. Yani yeye mkishakwaluzana basi anazila, sasa unapozila yani wewe mfanyakazi wa Sumli, mfano mfanyakazi wa Sumli, eti nani umezila. Sasa nani anakwama? Piga goti, omba msamaha, maisha yaendelee. Kwa sababu unapotoka hiyo sehemu unaenda sehemu nyingine, unaenda kuanza moja. Yani kama ulikuwa umebakiza incha ya kuhama hiyo hapo ulipo, kama ulikuwa unapata 500 uanze kupata 1000, unaanza tena moja kuitafuta shilingi moja. Umeona kanuni ilivyo? Kwamba tuwe na msimamo kwenye vitu tunapovifanya, kwamba usijali leo hujapata, we weka misimamo na misingi kwamba hapa ipo tu siku nitapata. Kwa hiyo hiyo sehemu hata usipopata, kama umeweka misingi, hiyo sehemu ndo inakupigisha hatua kwenda kwenye sehemu ambayo itakufanikishia wewe. Sijui nitakuwa nimeeleweka hapo jamani? Sijui nitakuwa nimeeleweka. Kwa sababu hivi ni vitabia ambavyo nimevishuhudia. Yaani mtu unamfundisha kwamba kanuni iko hivi, anakutukana na kukutukana. Yaani anaona yeye yuko sahihi. Naongea tu ukweli. Alafu mbaya zaidi, kuna wengine ambao tena wanakaa sekta ambazo zinatakiwa atumikie jamii. Au yani tuongelee tu mfano. Kuna wengine ambao ni walimu mashuleni. Huyu anafundisha jamii ambayo kesho inatakiwa ije kuwa kioo cha wengine. Huyu mwalimu ana vitabia hivi, anafundisha nini? Na nimewagundua baadhi. Nimewagundua kabisa. Nimewagundua. Yaani nimewagundua 100%. Huyu anafundisha nini? Anaendelea kujenga kizazi au jamii iliyo kama yeye, ya kutokufundishana misingi bora. Hivi vyote ni vikwazo kwenye maisha yetu ya mafanikio. Kitu kingine, wewe unataka ujue fulana anaishije. Wewe hii inakuhusu nini? Yaani unataka, yani tumekuwa unataka kujua yule fulani ana nani, wewe hii inakusaidia nini? Hivi vitu ukivijenga vingi kwenye ubongo wako, unakosa sehemu ya kuweka vitu vya kukusaidia wewe. Yani ubongo unajaa, yani kile kibakuli kinajaa vitu ambavyo havikuhusu. Sasa vinapokuhusu vinakuwa na sehemu ndogo sana ya kukaa.
Hivi vyote ni vyanzo vya kutuchelewesha kufikia mafanikio.
Nataka binti anipende.